Yes, hello hello guys, what's up good people, is your boy here Riaga mwenyewe. Kama kawa kama dawa manze, tunasemaga tunawaletea ujumbe na umbea mahali popote mlipo manze. As you can see, leo tumerudi hapa kwa hii boma ya mzee na mnajua kila kitu yenye ilikuwa imefanyika hapo jana, si ndio? Yeah, without wasting a lot of time, wacha Manakolo pia wagotee waambie hali yake iko vipi.
Mimi unajua kwanza tu mzee baada anikasirisha. Sasa hivi unajua ananiambia hapa ati mambo ya title deed niweke kando nishamharibia boma. Mimi nimemharibia boma ama namnyoroshea boma? Sasa unaniambia niweke mambo ya title deed kwanza nimekuharibia boma na mimi nakunyoroshea boma.
Kijana, sijui wewe ndio umekuja na kisirani. Hata mama watoto hapa anasema anaenda ushirika, ushirika anaenda kwa pasta.
Na si nilikuona ukasema wewe una trust bibi yako ama ukusema hivyo?
Na si uliona pasta? Si uliona pasta?
Si uliona pastor?
Mimi niliona pasta na akasema amekodesha hiyo nyumba, mara ni kanisa. Kanisa inawekwa matandiko chini, nguo za pasta ziko hapo mpaka nguo za ndani.
Na si hizo ni maswali, hayo ni maswali unafaa kuuliza hiyo jana.
Yeye maswali ulikuwa unafaa kuuliza hapo jana.
Jana.
Niliuliza, lakini sasa pasta naye ndio huyo mkali. Pasta naye anataka kunipiga na rungu. Mama naye huku ndio huyu anakatalia. Sijui pasta anafanya kazi mzuri kwa shamba kuliko mimi, sielewi. Watoto, useni mbaya.
Hey.
Ama umezeeka mzee, ama
Ati uzee ni mbaya.
Mimi naona ni mama tu kutoka sababu ya meno hakuna kibogoyo.
umezeeka.
Hapo umedanganya dadi. Mamangu hawezi kukuacha juu ya meno hauna. Si alikupenda ukiwa hivyo? Sasa itafikaje saa hii ati useme ni kibogoyo?
Ulikuwa kiboko ukiwa mdogo.
Hakuna kitu kama hiyo inaweza happen.
Na sasa na mbona sasa anadanganya hapa, anaenda ushirika na anaenda kwa pasta.
Unajua?
Mimi hiyo story ya title deed msilenge. Hiyo hata kama unaniambia niweke kando kwanza nimekuharibia boma siweki.
Title deed kijana, nilikwambia hii yote hii plot bado iko hapana pata title deed.
Lakini dadi, mbona tusitengeneze mambo iende tu sawa sawa?
Sasa
Share yake mpatie. Na tuishi kwa amani, tuishi kama ndugu na brother, eh?
na si ndio hivyo nashapewa.
Na sister. Bado hujampea title deed, si umpe juu unajua ukweli.
Na sasa hata sisi wote bado pata title deed.
So
Pata kama anataka title deed.
dadi, si uliniambia kuna vitu umeweka. Vitu mzuri ambazo ni documents zenye haifai mtu aguse. So uliniambia hivyo?
Zile zilikuwa kumbe zile zilikuwa ni makaratasi hii ya au masavei tulikuwa tunaambiwa sasa tunaandikwa majina.
Sema ukweli dadi.
Kama yeye aliandikwa jina babake iliandikwa ya Otieno, yangu pia ikaandikwa ya Mangeni Mangeni. Na hii ndugu yangu pia hii ya nani pia ikaandikwa. Sasa title deed bado.
Haya. Mbona unalenga story dadi? Mimi si niliziona na ukaniambia nizieke.
Lakini si kama uliziona, si unaweza enda utuletee basi hizo vitu basi
Unajua sisi
Mbali nilieka, nilienda kuangalia, ashatoa.
hizo document.
Haziko hapo.
pengine ni mama yako alitoa.
Mangeni mangeni.
Mimi bado jua kusoma.
Hatujui kusoma.
Sisi bado enda shule. Nyinyi ndio umeenda shule. Mimi bado enda shule. Wakati ile sina chunga mbuzi, na chunga ng'ombe. Shule hapana iko.
Dadi, mbona una pretend?
Hii ya kijiji hii ndio sasa imeenda shule. Kidogo, hapana enda sana.
Na mama yake. Na mama yake.
Mamake bado enda shule.
Hatujakuja hapa kuhusu mambo na shule and everything, tumekuja hapa juu ya title deed, of which hiyo pia sisi okay, sisi kitu ilituleta hapa ni title deed. Wewe sasa hivi bibi yako anachungiwa huko,
Anachungwa.
Bibi amechukuliwa na pasta, ile pasta yake.
anachungwa huko na uko comfortable pia,
Na uko comfortable.
Sasa mimi nafanya nini?
wewe bibi yako ishaenda.
Jana mimi naenda huko, Akinyi ananipeleka huko. Kweli mimi naenda napata mama yake huko, anafagia nyumba. Mama yake anasema yeye anijui. Dakika kidogo bwanake anatokea. Anataka uwa mimi na rungu. Anasema huyu ndio bwana yangu, huyu ndio bwana yangu. Hakika kwa kina mama Akinyi mimi ndio mtu ya kwanza kupeleka mali.
Lakini kweli dadi, wacha nikuulize.
Ng'ombe hadi abichi.
Ulifanya uchunguzi ukaona everything ni wewe ndio ulikuwa wa kwanza? Umewahi chunguza ujue mienendo ya my mom?
Wajomba yako, babu yako hawezi danganya mimi. Kwani
Lakini ni kama unajua mambo mengi sana kuhusu hii story.
Kwa hivyo, kwa hii story.
Si utuweke tu wazi ni nini inafanyika, kama mama yako pia alianza relationship huko lini actually.
Unajua mtoto msichana anajuanga siri ya mama.
Anaweza kuwa anajua siri ya mama yake, lakini si zote. Hawezi kukuambia kila kitu. Ni ile tu yenye wewe mwenyewe kama unaweza ona hii kitu inaenda mzuri, hii kitu iendi mzuri, wewe mwenyewe unajua tu ama una guess.
Basi ambia sisi ile mama yako kushaambia wewe kidogo, kama jana wewe ulifanya mzuri sana.
Unanipeleka ni mpaka kule mamaka anaendanga.
Mimi nilisema sitaki kukaa kwa giza. Nataka kila kitu ikuwe open.
Ndio, ulifanya mzuri.
Kwa wazi tu, kwa wazi, na wale wenye wako kwa giza waokoke.
Ndio.
Wajue Mungu. Tukianza hata na wewe.
Hata mimi ndio hii Akinyi.
Uokoke na first of all urudishe documents za hiyo title deed ndio tujue mambo inaenda sawa sawa.
Mimi natafuta karatasi kama hiyo ndio document, basi wewe utasoma, mimi nitakubali kupatia kijana.
Akinyi ni babako.
Huyu ni babangu.
Are you sure ni baba? Wewe ni mtoto wako.
Amenilea babangu.
Mtoto wangu kubwa. Mimi kuona mtoto naona Akinyi.
Are you sure?
Yes.
Huyu ni babangu. Mbona una doubt Kolo?
Shauri gani una doubt? Iko tashwishi?
Haya, mimi
Okay, mzee, sisi okay, mguu
Wewe unaona Akinyi hata miguu inafanana na yangu.
mguu umevaa wewe umevaa landa, umevaa rabas.
ifanani ikose kufanane. Sisi tunataka kujua kitu hapa hivi.
Nifanane.
Sisi Akinyi,
Na hata si unaona tu mdomo hata na mapua venye zinafanana.
Sasa unaona hata macho, hii macho yake, hii macho ya mama yangu, nyanyake, dana kabisa.
sisi okay, sisi tukipata title deed tuta make sure ya kwamba mmesaidika, tutawasaidia kupata mama yenu. Lakini mkitaka, mzee, ukitaka tukusaidia kupata mama ya bibi yako, tusaidie kupata title deed kwanza. Tunataka title deed. Hiyo ndio kitu ilituleta hapa.
Hiyo tu ndio tunataka.
Hiyo msijali.
Sasa
Okay, unapenda bibi yako ama upendi bibi yako?
Sasa unapenda bibi yako ama hupendi?
mimi napenda bibi yangu.
Na sasa kati ya bibi na shamba gani muhimu kwako sahi?
Shamba hapana iko yangu, shamba mimi kushapatia yeye, shamba
Kama
Shamba ni yako.
baba yake.
okay, kama umempatia basi tumekubali umempatia, si utupatie title deed basi.
Na hii bado inafanya nini hapa kwa umenipatia?
Gani?
Hii.
Hii ni mpaka ni hii.
Mpaka ni hii.
Hii ndio mpaka. Akinyi, si unakumbuka siku ile kama si
Nakumbuka hata siku na ile mawe yenye chifu alisema hii ndio boundary, mali boundary yetu inafika.
ndio. Ndio.
Kama ni documents za title deed wewe usijali Kolo.
Ya basi tusaidieni basi na title ni sawa.
You are my cousin, nita make sure imepatikana. Najua penye nilikuwa nitaenda kupeke sana kwa hiyo bedroom ya mama. Nijue kama hizo vitu ama dadi uliweka mahali pengine.
Kama wewe unasema wewe uliona hiyo vitu, mimi hapana jua.
Pale nilikuwa hiyo wakati ulinipatia nikaenda nikaziweka.
Basi wewe utaenda angalia hapo.
Nikaeka pale, lakini wakati Kolo alikuja akauliza kuhusu title deed, na wewe nawe sijui ulienda ukachange place yenye nilikuwa nimeweka, nikapata haiko.
Ni mama yako kila kitu pande hii pande hii, hata nguo yangu. Saa ile mimi nataka toka, naweza tafuta koti pande hii hapa
Kumbe amechukua amepelekea pasta.
hapana weka mahali pamoja. Hata niliona ingine jana kama hiyo yangu ile ndugu yako ni
Ile ya Kalabraka. Kai.
si ilikuwa pale kwa hapa.
Ni ile yenye ilikuwa pale kwa hanko hiyo nyumba.
Ndio.
Na mbona hukuniambia ningeibeba?
Sasa nataka pigwa, mama yako naye ndio huyo hataki kuniona, anasema toka hapa kwangu.
Wa? Si tungeibeba, hiyo haingekuwa issue, ningeichukua na tuende naye.
Wachana naye tu. Shauri yao.
Yaani mama anachukua nguo za dadi anapelekea pastor.
Nguo za baba yako anapelekea baba mwingine.
Pasta.
Pastor.
Yule ni pasta hata ukija.
Pastor.
Umejua sisi
Pastor Bandia.
Ule mtu si pasta.
yule si pasta.
Pastor Bandi bwana yake tu kwa ufupi.
Yule si pasta. Okay, wacha nikwambie kitu moja.
Na mapasta pana wazuri siku hizi, mapasta baya.
Ni sawa, ni sawa. Wacha nikwambie kitu moja yenye hujui.
Naweza kuwa ni pasta, pasta ndio nakula sisi. Kula bibi ya watu huku nje mbaya sana.
Bibi yako si bibi ya watu.
Si bibi ya watu, si useme ni mama dadi.
Si mama yako sasa ako huko, sasa unataka tu niseme hivyo mbele yako?
Umejua kuna vitu zingine. Okay, Mzee Mangeni, kuna vitu zingine hata hufai kuongea mbele ya mtoto wako.
Na si yeye alisema jana, alisema anitaki, ati anijui.
Actually, kuna vitu zingine hata hufai kuongea mbele ya mtoto wako. Sisi kitu tunajua kuhusu yule mtu anajiita pastor ni babu. Huyo mtu alipotea.
Sisi tunamjua kama babu.
Yeah, huyo mtu alipotea,
Mnamjua?
Kama babu.
alipotea na alikuwa anatuambia ako na bibi na watoto, si ndio?
Bibi na watoto.
So vile tulimrescue alirudi kwa bibi yake na watoto wake. So sisi we were
Wewe ukisema ni bibi yako ama wewe ndiye apeleka.
ama wewe ndio wapeleka.
Ama wewe ndiye apeleka.
Ama by the way, Collins na Riaga, wacha niwaulize. Mnasema daddy, wanasema ati walimjua babangu, walimjua huyo mtu babu kabla ya yetu sisi hatujamjua, si ndio?
Ulipeleka ukidhani bwana yake amekufa. Mimi wanasema ni baba yako.
Sasa mimi nataka kuwauliza ama ni nyinyi ndio mliorganize deal mamangu aoleke huko?
Yes, mimi nimemjua jana. Yes.
Which deal?
Hakuna mtu aliorganize deal.
Ha?
Hata sisi tulikuwa surprise, tulikuwa
Juu kama nyinyi mnasema
Lakini
surprise.
Huyo mtu anasema, si alikuwa anasema
mulikuwa
unasema unaweza kwenda
sijui alikuwa Mayolo, sijui
Si ndio?
Eh,
Majuu.
Maybe ni hawa
huko unasikia
Unakumbuka huyo
mtuambie ukweli.
anasema ilikuwa Mayolo.
mtu anasema alikuwa Mayolo, sijui Majuu.
Si majua aje. Semeni ukweli, kama nyinyi aliwaambia ati anatafuta familia yake, na ukweli mlikuja kwa hii boma yetu na mkaona mama yetu, mkaona heri aende ndio babangu tubaki na yeye awape shamba, ama
chunguza hiyo maneno.
Sasa sisi tungejua hiyo story hata
kunaenda aje?
Sisi tungejua hiyo story aje. Hata tungewapeleka.
tungewapeleka huko. Hata
Wewe kwanza ndio ulitupeleka kwa hiyo boma.
Sasa unajua,
Si tulikuwa tunamsikia tunamuuliza babu
yeah, wewe ndio ulitupeleka.
yes, lakini
Wewe ndio
umekuja kufanya nini huku?
kitu yenye inashangaisha hapa ni mlikuwa mnamjua huyo mzae.
Mimi nilifikiria nawapeleka pahali hamjulikani.
Yeah, tulimjua. Okay, tulimjua kwa sababu tulimjua kwa sababu ya vitu alikuwa anafanya huko Mayoli.
Track inakuanga na evidence.
Unaona? Anasema alikuwa Mayoli. Si ulisikia? So kuna vitu alikuwa na sijui ongea polepole mababu wasikusikie sijui nini.
Nilisikia kitu kai. Ai.
Alikuwa anatuambia story mingi of which hamtaelewa sahi.
Alikuwa mkora kama tu wewe venye ulikuwa mkora kitambo.
Yeah, alikuwa tu mkora. Alikuwa mkora.
Kumaanisha ni kama aliganga mama yangu.
Sasa unataka kuniambia huyu alikuwa mkora kama Akinyi mkora? Unataka kusema Akinyi mtoto yake?
Kitambo akinywa ikiwa mkora.
Hapana, sisi hatutaki kujua hiyo.
Ah, mimi
Sisi
Na mbona
siwezi kuwa mtoto wake.
tulifanya kazi yetu.
unasema alikuwa mkora bila Akinyi mkora hivi?
Ah, mimi siwezi kuwa mtoto wake na tena dadi, mimi si mkora.
Na mbona unamuita dadi?
Mbona unamuita baba mdogo?
Naita huyu namuita.
Mbona unamuita baba mdogo?
Mbona unamuita baba
Juu
Si mimi ni baba
mdogo?
mama yangu aliniambia,
yake.
Hapo pia tuko na question mark. Wewe mbona unamuita baba
Hapana,
ah,
mdogo?
Si mimi
mbona kila time unamuitanga baba mdogo?
unaona ni venye babangu mamangu venye nilikuwa tunaenda naye akaniambia huyo ni baba yetu mwingine. Sasa si unajua mtu akikwambia
Si ndio huyu? Si
Na mbona
hivyo.
ndio huyu?
ulikipia secret?
Si ndio huyu? Hii ni one month ago ndio huyu.
Alikuwa Mayoli. Hapo ni Mayoli.
Alikuwa Mayolo.
Imagine yeye dadi, hebu muone.
Analinda mama nini kwa vitu zimeibwa.
ni
Mwili za watu zimeibwa.
Kwani ni mganga? Kwani ni mganga?
huyu mtu anaweza kuwa mganga ama mwizi.
Eh? Aliganga mama yetu ndio akuache, si ndio?
Ati mwizi.
Ati mganga aliganga mama yenu
Eh.
Mwizi
Aliganga mama yetu ndio
ndio mwache.
Ndio, na ni mganga, ni mganga.
aache baba yangu. Ama wewe huoni hiyo story?
Anaweza kuwa hata mwizi kwa sababu aliiba mama Akinyi.
Okay, sisi ndio maana nimekuambia mzee. Nimekuambia ya kwamba sisi huyu mzee alituambia ya kwamba ako na familia yake na alikuwa tu anataka
Aliniibia.
Kama huwa alikuwa anasema huyu ni apeleka, yeye ndiye apeleka. Odi. Ati odi.
na
Habari ya mchana.
Huyu naye ametokea
Habari zenu. Mzee tena uko hapa tena?
Na huyu wewe umeninyang'anya bibi tena unanifuata mpaka
wa
Sasa mzee imekuwa mchezo wa paka
pande hii.
mpaka kwetu,
na tena leo ni wewe umenipokonya.
yaani mpaka kwetu.
Mimi natafuta mke wangu wewe unaniuliza tena wewe mzee utaachana na bibi yangu.
Ameenda wapi?
Bibi yangu utaachana.
Bibi ni yangu, si bibi yako.
Ni yangu.
Bibi ni yangu, wewe ndio umeninyang'anya bibi yangu.
Hey. Ona sasa,
Maajabu ndio hayo.
Eh? Wewe ndio umechukua mama
ona sasa.
Tangu lini tukaoa bibi wanaume wawili?
Akinyi. Eh?
Sheria gani hiyo?
Wewe ndio umechukua mama Akinyi. Bibi ni yangu.
Ni yangu hiyo, ni
Hata chifu
We
bibi yangu hiyo ni
hapa kwa kijiji anajua bibi ni yangu.
una nikuulize,
elezewa na hawa.
Eh?
unatafuta bibi?
Hey.
Ngoja.
Wa.
Ah,
Bwana
Hey.
unajua nashangaa.
unanifuata mpaka kwangu
Unatafuta
unatafuta bibi
kwa boma.
bibi tukafunge harusi.
na bibi tulikuachia.
Tulikuacha na bibi huko.
Si tulikuachia bibi jana?
Ndio nataka kwenda kufunga naye harusi saa hizi ndio
Wewe utaleta mama yetu,
Na tulikuachia bibi huko.
saa hii. Naenda kufunga harusi.
Kwani harusi ni leo?
Ni wakati imefika.
utaleta mama yangu, usiseme ati unamtafuta
Na sasa kama wakati umefika unakuja kutafuta yeye hapa na wewe ndio ulininyang'anya mama
hapa.
Ngoja sikizeni, nataka kufunga naye ndoa, wakati imefika.
Akinyi.
Sinamtambua kama mke wangu nini?
Ati anataka kufunga ndoa.
Unataka kufunga ndoa na
Unataka kufunga ndoa na
Na
bibi
bibi ya mtu
Kwani hamukuwa
ya mtu.
mzee?
mmefunga ndoa?
bibi yangu.
Ndio unafunga bibi yangu ndio unataka kufunga naye.
Pole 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 pole.
Unataka kufunga ndoa na mama Akinyi?
Kwani ameolewa? Ngoja, ameolewa na wanaume wangapi?
Mimi sijui. Hiyo ni
Mke wangu
Babu.
bibi yangu
halali.
Babu, umejia hapa
tangu mwaka wa 70 wewe.
Riaga,
Wewe
tuelewi sasa kitu inaendelea hapa.
Riaga.
nikuulize.
Ya?
Waulize wanamtambua babu.
Huyu bibi ulimtoa lini?
Ngoja, mnamtambua babu?
Mambo na babu, mambo na babu achana
Wachana na mambo ya babu kwanza.
Babu mnamjua?
nayo kwanza.
Mimi ndio babu,
Mambo na babu
Sisi hatutaki kujua
mlijua ama
achana nayo kwanza.
mambo na babu. Wewe
Achana na mambo ya babu kwanza.
mliniita nikuje nirudi kwa familia yangu, kweli ama uongo?
Hey,
Ukweli.
Sasa narudi kwa familia yangu tena, mlikuwa na jama gani hapo?
ukweli, ukweli.
Na
Hakuna jamaa tumekuwa
Nini inaendelea?
Sisi hatukuwa na
nayo.
kwa nini unakuja
njama.
Sasa hii mzee na
Mimi ndo nashangaa umefika je huku?
kuuliza yeye hapa? We, ngoja.
huku
Umefika aje huku?
sina mtafuta bibi yangu,
na una kwetu
Shauri gani unakuja kuuliza yeye hapa?
tulikuwa naenda kufunga ndoa. Tulikuwa naenda kufunga ndoa.
na ukwetu unamkujia kwetu
Tulikuachia bibi jana babu.
Unakujia kwetu?
direct.
Si jana nimemuona kwangu, mnaniambia mimi pastor, sijui mimi wewe.
Sana tokanga hapa ananiambia naenda ushirika.
Yeah. Ona huyu baba.
Umejuaje boma ya huyu mzee?
Sasa jana tunafuata yeye moja kwa
Umejuaje boma ya huyo mzee
Eh.
moja, tunakuja tunampata kwako.
by the way?
Wewe ndio pastor yake.
Wakati unatafuta mali yako lazima uhangaike kila mahali.
Kumaanisha umekuwa ukihangaika ukikuja kumtafuta huku
Mimi nimeanza kuwashuku
Kwa hivyo umeenda kila boma
hizi miaka zote. Eh?
ni bibi yangu.
ukitafuta yeye.
Kila boma gani ukaniona wapi?
Umekuwa hapana baba.
Umekuja hapa. Mbona
Baba unasikia nini?
Wewe mbona ulinikujia
umekuja hapa?
Daddy, unasikia nini?
jana kwangu? Ulikuja kwangu jana.
Jana tulileta jana mtoto yake msichana yetu huyo,
Anatafuta mke wake, ati na huyu ni bibi yangu. Just imagine,
Mimi.
yeye ndiye alituleta akaniambia, dadi, kuja nikuoneshe
anatafuta bibi yangu ati ndio mke wa
Sasa nikuulize, unataka kufanya harusi na bibi ya mtu na unakuja kumwambia
mahali Mang'ea alisema anaendanga ushirika.
Mwenye ako na watoto.
kwamba mwenye ako na watoto?
Tulikuwa tunafunga.
Unajua ni mtoto wangu.
Kwani unaacha watoto wangu wapi?
Are you serious?
Watoto gani? Mbona tukuwaona jana?
Are you serious?
Mbona tukuwaona jana hao watoto wako?
Yaani unataka kufanya harusi na mama yangu na
Wewe ndio
Kwani
baba yangu?
unataka ufungwe.
Hii si ndoto.
Eh? Na
hakumhakikishia jana?
Wewe ndio unataka ufungwe.
baba yangu na yeye.
Wewe unakuja unachukua bibi yangu unaenda unafichana naye pale unajifanya tu wewe ni pasta.
Ngoja, hakumhakikishia bibi yangu.
Wewe ni pasta gani wewe?
Yangu, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, hiyo ulipeleka ni yako.
Wewe ulipeleka mali kwako. Mimi nilipeleka ng'ombe 5 kwao. Eh?
Eh?
Mimi ni bibi yako.
Ndio hiyo ndio nakwambia bibi ni yangu.
Si ndio?
Wewe usiseme ni yako.
Ni mama yangu, ni mama yangu na baba yangu.
Bibi ni yangu. Ndio.
Wewe unatokea wapi?
In fact unajileta kwetu.
Wewe
How?
Ndio.
hata wewe ni mali yangu. Bibi yangu.
Ona huyu, ona huyu.
Angalia huyu.
Mimi ni mali yako aje?
Ati hata huyu ni mali yako.
Mali yake aje?
Hii mtoto yangu
Eh? Ni mali yako namna gani?
Ha?
kwani
Huyu ni
Huyu ni mtoto wako.
hata hii ni yangu.
Mimi ukiniangalia vizuri hivi, mimi naweza
Huyu ni mtoto wako. Huyu ni mtoto wako.
Mwenye anajua mtoto wake ni mama.
kaa mali yako.
Sasa wewe msichana unataka kuwa na baba 20, mama moja
Angalia huyu.
Baba yangu ni huyu.
baba 20.
Mimi natambua
Angalia huyo.
Wewe hata hujui baba yako.
baba yangu ni huyu.
Angalia huyu mtu amekuwa.
Ambia mama yako akutafsirie baba yako.
Hii mtu kusharibika akili nini?
Unaona wewe ile wakati nilikuwa Mayolo, hiyo wakati
We. Huyu mtu anasema Mayole huyu mtu
Hey!
tukianzana na
Jesus.
kusharibika akili.
huyo bibi yangu
Yeye akili yake hapana mzuri.
huyu mtu ako na akili mzuri.
nilimpa mimba akiwa kwao.
Daddy, ati
Akili
Unaona, akiwa kwao.
anasema wewe si baba yangu.
Sasa kuna ile mtoto alikuja naye
Baba yangu ni nani?
Akuambia baba yako ni nani?
Eh.
Huyu hawezi kuwa baba yako.
wakati namleta kwa familia yangu kumtambulisha kwa wazazi, alikuwa na mtoto
Kwanza wewe unafanana na mama yangu kabisa. Wewe ndio
Si ndio?
ya kando, sio yangu, lakini yote ni mali ya
Mimi hata shosho venye ananiconfirm.
kabisa.
Ni mali yako.
vile
Sasa
Wachana na huyu.
ni mke wangu.
huyu unasikia
Jesus. Ati?
Huyo hana habari, mtoto mdogo.
akipeleka mama yako kwao alikuwa na mtoto mwenye amekuja na yeye. Wewe mtoto wa kukujwa naye.
Eh.
Sasa ama ni wewe. Na amesema mali yote ni yake.
Hapana. Hakuna.
Aliniambia huyu tukiwa kule kwake, nakumbuka vizuri alisema watoto wake wakubwa wananishinda kiumri, si ndio?
Eh.
Na mimi najua mimi ndio first born wa mama yangu. Na sasa yeye akasema watoto wake ni wakubwa kunishinda. How? Mimi nitakujaje kuwa mtoto wake? Baba yangu ni huyu.
Kwanza tutoke kwa hiyo habari, mimi natafuta mke wangu.
Ndio. Baba yangu ni huyu. Ndio.
Mama Kalembo
Sasa
Hayuko Mama
mmemuona,
okay.
Karemba yuko hapa.
Una plan kufanya
Mama yuko hapa.
lakini mbona mnashangaa namna hii?
harusi gani?
Sasa una plan
Kwani mna habari?
Unafanya kuplan harusi gani?
una
Una plan harusi gani?
Harusi gani kwanza tuambie?
Si ni mke wangu, na sasa mambo ya familia yangu naingilia nini?
Okay, ni harusi gani una plan surely?
Harusi gani?
At least harusi ya upendo.
Ya upendo. Nilikuwa majuu sija si nikakuta mzee mwingine naye ameniingilia kwa boma yangu, sijui analeta nini, sijui ndio baba Sukari,
Na ameenda wapi basi kama ni ya upendo?
Wewe,
sijui ni nani.
Huyu ni
Huyo
oh, Mama Kenya alikupenda sababu ulikuwa majuu.
baba yangu. Huyu ni
ala mzee, mimi nilikuwa
Alikupenda sababu
Shika
Mayolo
ulikuwa majuu.
hii.
Okay, ndio sababu
tu,
nilikupenda sababu ulikuwa maji.
hata hiyo itaisha.
niko na kakitu na bado inaendelea kuongezeka, mke wangu, lakini sahau kwamba huyo mke ni
Mimi nimengojea iishe, ikiisha atarudi.
Nini kiisha?
wa
Pesa yake hiyo ya majuu ikiisha atarudi.
wewe. Mamako hafaa kuambia babako ni nani.
Lakini hapana jambo.
Hapana, fuata mama moja baba 20. Kuwa na msimamo.
mimi najua baba yangu ni huyu. Hiyo ni ukweli, najua baba yangu ni huyu.
Hauna habari wewe. Sasa mimi na wewe nani?
Sasa nitamuuliza.
Hey.
Mimi na wewe nani mkubwa?
Si wewe, wewe ni mkubwa kwangu.
Wewe unaweza kujaje hapa kupigia kelele hapa namna gani na
Utakuja kujua wewe ni mali yangu.
Mali yako kivipi?
unajua wewe ulichukua mke
Wewe ni mali yangu.
Aje.
wangu?
Mzee, pole pole.
Na mbona sura yangu hata ifanani na yako?
Wewe unaweza kujaje kwa boma yangu
Kwa hivyo leo
Ukiniangalia hata sikaribiani na wewe.
bila idhini yangu na jana ulikuwa unataka kuniua na rungu?
hiyo ndio huyu jamaa ndiye ako na mama Kalembo.
Hapana, kwenda.
Mimi na
Toka
Hata mimi sikaribiani na wewe.
hakuna.
kwenda.
Hakuna kitu kama wewe.
Kwenda, toka, kwenda.
Nawaambia ni yako nayo.
Hebu enda. Enda.
Unaweza kujaje kwa boma yangu?
Unaona vile ananifukuza? Unaona vile ananifukuza?
Enda, hapa si kwetu.
Kwenda kabisa.
Na Mama Karemba wewe
Hapa si kwetu.
Unaweza kujaje kwa boma yangu na unakuja
unatubabu unatupima.
Huyu
Mzee,
umechukua bibi yangu,
anatupima hapa.
hebu tulia
Mimi ndio
umechukua mke wangu.
kwanza.
najua mali yako. Si unaona vile ananifukuza?
Mtu anaweza huyu mtu anaweza chukua mke wako namna gani anakuja tena kwa boma yangu?
Ati juu niko kwake. Jana alikuwa ananiita pastor.
Kwetu direct. Dadi, na wewe acha kukaa hapa acha kukaa kama huna nguvu.
Wanasema kwangu ni kwa pastor.
Si umuonyeshe wewe ni
Diaka. Kwangu wanasema ni kanisa.
Sasa sheria iko akija. Wacha aende.
Nyuma na kwa naenda wapi?
Wacha.
Unaona vile ananifukuza?
sheria iko na uwezi kuonyesha.
Mwambieni, mwambieni.
Alikutoa kwake na rungu na wewe huwezi mtoa na rungu.
Naenda,
Oh,
Wacha aende.
naenda kuleta panga.
unaenda kuleta panga kwa boma ya wenyewe.
Mtu anaanza
We.
Aje.
kunyemelea mke wangu.
Okay, umejua.
Hiyo bibi si mnajua.
We.
Na unaenda kupanga
This is not the solution.
Ngoja,
harusi.
The
Hapa
ngoja. Tulikuwa naenda kushikanisha harusi.
solution, okay, the solution, okay,
ngoja.
Unajua nilikuwa majuu.
hapa, sikiza, sikiza.
Sasa ile sherehe ya kufanya manake nimwacha kwa muda, na akaniambia kuna mtoto mwingine wake aliwacha kwa dada yake akuje naye tufanye sherehe pa mzee pole pole.
Ngoja. We. Sababu unanyang'anya mke sababu atulikuwa majuu.
Na mama hayuko, mama hayuko sahi.
Ndio unajua bibi ni nani?
Unanyang'anya mke sababu ulikuwa majuu.
Wewe hujulikani huko. Wewe hujulikani kwao, hujatambulika.
Wapi? Sijajamlika namna gani
Hey!
Nini
anipeleka ng'ombe tano?
Yesu.
inafanyika hapa?
Wewe umepeleka nini?
Wewe hujatambulika kwao.
Yesu.
Wewe umepeleka nini?
Na venye kukaa na kupendanga baba nini?
Angalia, sikiza wewe.
Wewe si mniambie mama Kalembo
Kwani venye
Wewe.
ako wapi?
mnasikizana?
Mama Kalembo ako wapi?
Umejua hapa tunafaa
Hapana mama,
Mama Kalembo ako wapi? Si niambie
badala ya kupiga kelele, tunafaa kukaa
hapana mama Kalembo, achana naye.
ako wapi?
chini na
Kwenda kabisa.
Hatuelewani.
Unanifukuza.
tuelewane, tujue ni nani sponsor wa
Wewe, kwenda kabisa. Wewe.
Lakini si huyu hataki
mama.
Unanifukuza.
kusikiza. Huyu hataki kusikiza
Wewe mwenyewe ni
Kwenda kabisa.
baba yangu.
mali yangu.
Unataka okay,
Mali yako aje?
Hii yote ni mali yangu.
Mimi ni mali yako aje?
Angalia.
huu ni mali yako kiaje kivipi?
Mimi ni mali yako aje?
Wewe, angalia
Mzee
Mimi najua mimi.
huyu.
alikuja na mama, ni mtoto mdogo hana habari.
Wewe
Hana habari namna
Sasa mimi
usiseme hivyo.
gani?
ndo nawapa habari.
Mimi niko na habari baba yangu ni huyu.
Nyinyi wakati wa mko
Alafu
Na atabaki kuwa baba yangu.
mmezaliwa nani? Huyu mzee anaweza kuwa lika yangu.
Sikujui.
Nikijaribu kulinganisha unaweza kuwa
We, ndio sababu nasema mimi ni rika yako ndio umenyang'anya mke.
bibi yangu, yangu.
Eh? Ati huyu mzee ni rika yangu ndio umekuja kunyang'anya sababu sina meno.
Yangu. Wacha kusema kunyang'anya
Ati mimi ni mali yake.
We, bibi
bibi, bibi ni yangu.
Just imagine anasema mimi ni mali yake.
ni yangu.
Umejua wewe huwezi jua baba
Bibi ni yangu.
Ngoja.
yako, wewe huwezi jua baba yako, mama ndio
Tunasikia umeelezewa nao.
Bibi ni yangu.
anajua baba yako.
Hawa ni
Mmemfahamisha.
Mama yangu
watoto hakuna kitu wanajua.
Bibi
aliniambia baba yangu ni huyu.
Bibi ni yangu.
ni yangu.
Bibi ni yangu.
Akaniambia niende nifanye DNA. Si ndivyo ndiye alisema?
Ni yangu.
Eh,
Ama hamkusikia?
Ah, we.
Si
alisema hivyo,
Bibi ni yangu.
alisema baba yangu ni huyu.
lakini
Sasa huyu
Wewe umekuja
umejua
anasema aje mimi ni mali
Ni
mama ndiye
yake?
yangu hiyo.
kudanganya mke wangu ati wewe ni
anajuanga baba ya watoto wake.
Ai ai.
pasta, ati umetoka majuu.
So huyu akija anaambia
Mimi Nilikwambia kwangu sio kanisa.
Umetoka maj Huyo pia kwenda huko. Kwenda kabisa.
Evidence yake. Sisi sasa alafu
Eh?
Bibi ni yangu.
Eh?
umejua Mama Joy ameshinda kuambia huyu si
Kuna bibi yako wewe. Eh?
Riaga.
baba yako.
Eh? Okay.
Muliniita nikuja kuokolea familia, mulikuwa na njama gani?
Hakuna.
Sasa hii mzee ulileta kwangu.
Sisi tulikurescue uende kwa familia
Angalia huyu.
Ah, tunasikia.
yako. Hatukujua ya kwamba familia
Ah.
Kwenda kabisa.
yako ni
Habari ndio hiyo.
Kwenda kabisa wewe.
Nafaa kufunga harusi.
harusi.
Harusi na mama yangu.
Harusi gani?
Unafunga harusi gani?
Mke wangu, nakwambia wewe ni mali yangu.
Pastor Gada
Tunasikia ndio unamtaja mamako.
Mimi si mali yako na sitakuwa mali yako.
Wewe mwenyewe utakuja kujua ulikuwa
Mimi sitakuwa
Harusi
mdogo.
mali yako. Tangu lini?
ya mtu mwingine wewe.
Nikiwaburuza wakati nilikuwa kijana,
Baba yangu ni huyu.
Yes. We utakoma.
ulikuwa unapata mdogo.
Ate, hebu rudia tena.
Kwenda kabisa.
Wewe huna habari.
Rudia tena.
Yeah?
Enda keti na mamako chini akupe habari.
Wewe. Mama yake mgani?
Jesus.
Mama yake mgani?
Mamake mzazi, wacha kuchanganyikiwa baba 20 mama moja.
Mama yake mgani huyo? Eh? Bibi yangu. Bibi yangu.
Mwingine ni gani? Mimi natambua mmoja, natambua baba yangu ni mmoja.
Mimi nakueleza wewe ni mali yangu.
Huyu mtu alimetoka wapi?
Baba yangu.
Akinyi.
Angalia vizuri na
Huyu ni baba.
Nakuuliza baba.
Kitu sasa unajaribu kumaanisha huyu hata si babake.
Mbona mnanichanganyisha? Uliona mamangu akiwa na
Hapana.
hapana.
Na wewe si babake.
Alikuwa msichana kabisa.
Wakati nilikuwa Mayolo, hii mzee ndiye ilikuwa inacheza kwa boma yangu.
Mimi nikichukua mama alikuwa msichana kabisa, matiti imesimama kama roho ya mbuzi.
Ati naweka biashara, sijua na hii mzee ni habari ninayo.
Eh?
Eh?
Habari ninayo.
Mzee anasema
Mimi nikichukua mama ya Akinyi
Wapi?
Eh.
alikuwa msichana kabisa.
Unaona ile wakati nilikuwa Mayolo.
Kabisa kabisa, mimi natoka kwa boma yao.
Mzee,
Hata matiti imesimama kama roho ya mbuzi.
matiti ilikuwa kama roho ya mbuzi.
Yes.
Matiti ilikuwa
sikiza sasa ameanza.
Sasa kama bado hata
imesimama kama roho ya mbuzi.
Unaona ameanza.
toa mbegu yoyote. We, na
Na
Haineni
huyu anasema
sasa huyu anasemaje mimi ni
kwa
Na wewe
wako?
taarifa,
ulitoa mbegu hizo, mbegu zingine wewe ulitoa wapi?
huyu amechanganyikiwa.
huyu akiwa alikuwa hii yote ni mali yangu.
Na huyu anasema alianza kumdate akiwa shule, akampatia
Ah,
Hii ni mali
mimba
wachana na huyu.
yangu.
Mimi sasa
akiwa shule.
Ah, kwenda kabisa, yeye anadanganya.
nimechanganyikiwa hapa. Mimi hata nimechanganyikiwa.
Na bado
Tena niambie mimi si wako.
Kwani mama kona nini?
wewe angalia ile mtu
Huyu mama kona nini?
Mimi hadi sijui
unafuata,
Mimi nimezaliwa kwa
nako wapi.
angalia rangi yako.
hivyo.
Wewe
Nako wapi?
Nako wapi?
unazaliwa hapa.
Na sasa ulikuwa unipea shamba kwa hivyo.
Shamba ni pande yako, pande ya
Kwani ulikuwa unajua
Sasa unaona
yako.
mambo yenye inaendelea na uniambii baba?
kuchanganyikiwa. Nawaambia hii ni mali yangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hapana,
Hata tukienda
Wewe ni
babu,
kotini,
wewe ni mtoto.
tunafaa kukaa chini.
mahali mama ameenda
Okay, ni sawa.
Tusikizane na
Mimi ni wa baba yangu. Hata huyu
Tunafaa kukaa chini
tuongee.
analeta
Na
tangu
confusion hapa anasema.
tuelewane.
lini ukaona mtu akawachwa na mizigo yake?
huyu ndio unadanganya mama yako. Unajua kama mama yako bibi yake haifanani kazi.
Wewe unasafiri, mizigo ni yako, unaambiwa ya muhimu ni ufike na mizigo yako.
Baba, niambie ukweli, niambie tu ukweli leo.
Hapa ni ukweli.
Unamaanisha mamangu alikuja akiwa na mimba yangu?
Hauwezi safiri na mizigo yako.
Hakuna, hapana, hapana, hapana.
Eh?
Mama yako anakuja akiwa na mtoto kwa boma yao akiwa
Itakuwaje? Ngoja, itakuwaje unasafiri bila mizigo yako?
Ni
Wewe
msichana
sawa,
ukafunga mizigo
kabisa.
ni
Ni
zako kutoka kwa
sawa,
sawa tu.
nyumba,
ni sawa.
Huyu anasema.
wasafiri nazo, unafika kwa stage, kondakta anakuambia mizigo hapana.
Wachana na huyu.
Okay, wewe ulipatana na mama Karembo lini?
Utaenda hiyo safari?
Karembo wapi?
Mama Kalembo nikipatana na yeye utotoni, tumekupatana kwa michezo.
Ulipatana na yeye lini? Eh, utotoni. Eh.
Wakati ile nilikuwa
Mm.
acheza mpira, Mama Kalembo ndio huyo, tukapendania hapo, akawacha shule.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Nilikuwa nimempa mimba,
Mama Karembo
Eh.
hiyo ni siri, nilikuwa
hakuenda shule.
Eh.
Mama
nimempa mimba.
Mzee anasema mama Karembo
Karembo bado somo.
Hapo
hakuenda
Sasa wewe ni
kuna
shule.
mzazi wake, ngoja mtafuata huyu,
Mama Karembo
Mzee, wewe
mnafuata ya
mimi
unajua bibi yako ako na mtoto anaitwa Karembo.
mzazi ama mnafuata mwenye?
hakuna,
anasema huyu ni mzazi wa mama
Sasa
mimi bado hata
Karembo.
sikia, hii mzee nayo, hii
mimi nasikia kwake.
Jesus.
mzee sione
Anasema huyu ni mzazi wa mama
Mimi nasikia kwake.
vizuri.
Karembo.
Mwambie babu
We, mama Karembo ni mtoto wako ama bibi yako?
Ni mtoto wako ama ni bibi yako?
Riaga, mwambie
Mimi sijasikia bibi yangu si haitwi Mama Karembo.
Eh, eh.
Hata mimi ndio nasikia
acheze na babu.
Ni sawa, ni sawa,
akitaja Karembo,
Anamtambua babu.
ni sawa, ni sawa.
Karembo, Karembo. Eh?
Niende.
Eh?
Ah, unaenda wapi na tujasolve
Huyu
Unaenda wapi?
Hatujamaliza kesi.
kitu imetuleta hapa?
Sienda kunitolea ukali.
Ah, ah, hakuna maneno.
Kumaanisha
Bibi yangu, sasa
Cheki mzee,
Huyu ako na mashida huyu.
imagine bibi yangu.
kaa chini, kaa chini na tuelewane.
Nimekaa.
Mzee utapandwa na sukari, kaa chini sukari ishuke.
Eh, kaa chini. Babu, kaa hapa hivi, mimi naweza simama.
Bibi yangu.
Babu kaa hapa.
Ah, ah, babu kaa hapa hivi.
Kaa hapa.
Tunaweza sikilizana na tujue.
Wewe unasikia vile wanadai wametoka.
Babu kaa hapa kwanza.
Wewe msichana, wewe ni mali yangu.
Babu kaa hapa.
aje,
Ah, ah, babu,
Uliza mamako.
sunieleze aje sasa.
babu kaa hapa na
Babu kaa hapa.
Ndio.
tujue harusi gani unapanga, harusi gani unapanga.
Haina neno.